Bila shaka wanatokea chipukia kule kule, watu wengi labda wamekwamia. Kwa hivyo ile la kupatia hamasa na motisha kuweza kusonga mbele zaidi, kwamba changamoto za shule enzi hizo ukitolewa ufukuzwa karo kwenda waingia kule kwingine, wasukuma mwaka mmoja, haya basi tena kule karo inakuwa tena imekuwa malimbikizi, basi ndo hapo ondoka tena kwenda nyingine, lakini ndo hapo walimaliza.
Naam. Mm. Naam.
Naam, karibuni sana katika kipindi hiki mtazamaji, tutakuwa tunajadili tu kuhusiana na kazi zao, kachapisha au bado, na labda kama bado taaluma iko vipi, uwanja uko vipi, pana tambarare ama milima mabonde? Bila shaka ni masuala ambayo tutakuwa tunajadili nao hawa Bongo Pevu upande wangu wa kushoto na Chozi la Kunguni upande wangu wa kulia. Naam, nianze nawe Chozi la Kunguni.
Naam, naam.
Sasa lini haya mambo yakaanza kukuingia, ukaanza kuona mimi naweza kuwa mshairi kidogo, ama ni wakati ule wa kwa baba na mama uwe na heshima? Sijui kama ile shairi nyinyi mlikutana nalo
Kabisa.
Naam, naam, naam.
darasa fulani kule nyuma. Ni wakati gani wewe ulianza kuona naweza, inawezekana kabisa?
Safari yangu ya kwanza nilikuwa sana napenda kuhudhuria mambo ya kidini na Kikristo, nikienda kanisani. Nilikuwa nikifika kule naona wenzangu wakikariri mashairi yao kwenye madhabahu kule mbele. Sasa ule wakati nikawa darasa la sita, nikakuwa na mvuto fulani. Ule mvuto ukanifanya kwamba la hasha, lazima pia mimi niwe kama wao. Sasa ule wakati sasa nikatunga shairi moja kuhusu masuala ya ukulima, sababu ule wakati ilikuwa kwetu bana, kwa sababu uchechefu, tunaamka asubuhi na mapema na jembe, enda kufanya vibarua vibarua kupata hela za siku.
Na ule mshawasha wa Uluhya na chakula, kwa hivyo
Ule mshosho na Mluya anasema jamani, nakwambia. Sasa ule mshawasha ukanifanya kwamba la hasha bana jamani, haya mambo ambayo nayapitia kuhusu mambo ya akili, ya ukulima bwana ni magumu, lakini lazima tu ule kitu. Sasa pale nikatunga shairi moja kuhusu mambo ya kulima, na sikuwa na ule mvuto sana. Watu ambao wanazingira labda naweza nikawaangalia hivi alafu nichoshe kipawa changu.
Naam.
Kipawa changu kimechochewa nikiwa shule ya upili ambapo umekuwa mwaka wa 2014 baada ya kuhudhuria baadhi ya makongamano ya Kiswahili na kuona na kuhudhuria pia tamasha ya muziki nchini Kenya.
Naam.
Pale nikakuwa na mvuto nikasema la hasha, ni Chozi la Kunguni, lazima niandike kitu.
Naam.
Nikaanza pale, nikaanza kutuma mashairi yangu kwenye gazeti la Taifa Leo, pole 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 pole, hivyo tu na kuendelea kuendelea hadi wa leo. Naam.
Bongo Pevu, wewe umeanzia wapi?
Naam.
Na labda pale mwanzo ukianza ulijiona wapi? Ama inawezekana ulikuwa unafanya tu kwa raha zako. Ni kama yule kijana ambaye anacheza mpira pale mtaani, haoni labda atakwenda majuu wakati fulani, yeye afanya mpira wake kujifurahisha, lakini kuna mtu yatazama yusema pana talanta hapa. Wewe ulianza lini, na labda ulikuwa ona mbele ama ulianza tu kwa raha, labda kujifurahisha na kadhalika?
Binafsi umesema nilianza kwa raha, na labda niseme kwamba nilianza na karaha nyingi sana madamu nilipokuwa nikiandika.
Naam.
Kwanza nitaje kwamba alinishika mkono katika tasnia hii ya uandishi na uwanja huu wa fasihi na mengine ni Chozi la Kunguni.
Aha, naam, naam.
Madamu nilianza kuandika ndio, lakini sikuwa na mahali pa kupeleka mashairi yangu ama sikukuwa na ile hadhira ya kusoma mashairi yangu na kuyapenda. Lakini nilipomsikia kuhusu Chozi la Kunguni nikamtafuta binafsi kule kwenye mtandao wa Facebook kiasi, kisha WhatsApp, na akanipa mwelekeo, akanipa anwani pepe ya Taifa Leo.
Naam, naam.
Sasa shairi langu la kwanza kuchapisha kule lilikuwa kwamba nasema na kuhusia mzazi baada
Mtu mwema, yamaanisha mtu mwema. Kuna wengine hata hiyo barua pepe hawakupi bana.
huyo ana moyo mkuu na moyo kama melimeli huyu.
Akwambia wewe kuja polepole.
Kwa hivyo akanipa anwani pepe ya ule mhariri mkuu
Naam.
Mhariri.
anaitwa Adungo, Chris Adungo.
Naam, naam.
Kwa hivyo nikachapisha shairi langu la kwanza kwamba nakuhusia mzazi baada ya matokeo ya darasa la 8 yakachape KCPE.
Naam.
Na unajua ile furaha tu ya kuona kwamba shairi limetokea kwenye gazeti na pachika kule na kwingine.
Ndio ulikuwa umemaliza darasa la 8.
Amna, hapa chuo kikuu tu mwaka wa kwanza.
Chuo kikuu. Aha, naam, naam.
Sasa ikanipa mshawasha
Oh, unasema shairi lilichapishwa baada ya matokeo. Nilidhani unamaanisha naam, aha, naam, naam.
baada ya matokeo ya mwaka ule wa KCPE.
Ya KCPE ile. Aha.
Sasa ikawa kwamba nimejiona kwenye gazeti kwa mara yangu ya kwanza, ndio ikanipa sasa ile nguvu ya kusonga zaidi. Lakini zaidi aliyenishika mkono katika tasnia ya uandishi na masuala ya fasihi na mengine ya lugha ni mwandishi anaitwa Jeff Mandila, Geoffrey Mandila, mwandishi wa riwaya nyingi sana, Narejea Nyumbani na mengine, Alasiri, na rafiki yake anaitwa Emmanuel Biambaka.
Naam, naam. Naam.
na KW Wamitila. Hao ndo magwiji ambao wamenichochea sana katika lugha ya shirafu ya Kiswahili. Na kabla nishikwe mkono nilikuwa nishajishika mkono, maana wanasema kwamba ukitaka kutembea lazima uanze mwenyewe binafsi ndio ushikwe mkono utembee. Kwa hivyo nilikuwa natembea dede. Nikiingia mwaka wa kwanza niliandika riwaya ino ya Kiswahili inaitwa Mwanga wa Ajabu.
Naam.
Na niliandika riwaya ambayo ilizungumzia taifa la Kiafrika ambalo limerudishwa katika kijiji, likizungumzia giza tupu, lakini anwani yake ni kinaya kwamba mwanga wa ajabu. Kwa hivyo baada ya kushikwa mkono na kina Hosea na kina Jeff Mandila, na wakanionyesha mchapishaji Writers Guild Kenya, wakakubali kazi yangu na wakanichapishia kazi, basi nikaingia hivyo madukani na ndio kuanza safari ya uandishi.
Aha.
Naam.
Bila shaka Jeff Mandila rafiki yangu sana yule. Pana kongamano moja, sijui kama alikuwa amewaeleza kulihusu. Pana kongamano moja, sio kongamano hasa, kikao kimoja ambacho chaandaliwa tarehe 23 pale Kakamega, tarehe 23 mwezi wa Agosti, Ijumaa na kama sijakosea, nadhamiria kuweza kuhudhuria.
Naam.
Alinipa ualishi rafiki yangu sana Jeff Mandila, mtu hiyo tazama kipindi hiki vile vile.
Naam.
Ana roho moja yule.
Mtu.
Mtu wa moyo kweli kweli yule Jeff Mandila.
Naam, naam, naam.
Naam.
Naam, sasa ndo hapo ikawa basi gari ndo ile safari imeanza.
Naam.
Kuna watu walikwambia, wewe vipi wewe, mambo ya mashairi sasa, mambo gani ya mambo ya watoto wadogo haya? Kuna watu walijaribu kuvuta nyuma, ama waweza sema mazingira yalikuwa mazuri, kama familia, kama marafiki, kama wanafunzi wenza, watu walikuwa wanakupatia ule msukumo wa kusonga mbele, Chozi la Kunguni?
Katika maisha ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu hayana kikomo. Na ndivyo kila kuchao unasema kwamba asiye na dosari ni Mungu peke yake. Changamoto zimekuwapo na zingalipo. Vile unaweza ukaandika shairi fulani hivi ukatuma kwa mtandao, na mtu fulani akaangalia ile shairi akasema, la hasha bwana, wewe uliangalia mambo yangu bwana, wewe ukatunga ile shairi bwana kuhusu maisha yangu. Lakini la hasha, ni ubunifu tu wa kiuandishi tu. Alafu kuna mwingine unaweza kupata mwingine huwa kila wakati tu akifungua mtandao huwa anaangalia tu, huyu jamani mashairi na Kiswahili, mashairi na Kiswahili. Hata unapata mwingine anasema, wewe nao nako kwa Kiswahili kako, wewe nao kila siku na rushairi rushairi.
Naam.
Sasa pale wanatumia lugha nyingine tafishi sana kuhusu masuala ya lugha ya Kiswahili. Sasa lakini zipo, lakini tunajikakamua kuepukana nazo. Naam.
Naam, nawe kaka Bongo Pevu.
Nadhani changamoto ni zile zile ameguzia tu kwamba Kiswahili kimebezwa na kimetelekezwa sana na jamii ya sasa hivi, kwamba unapata kwamba Kiingereza kimepewa nguvu zaidi ya Kiswahili, na kuna lugha imetokea, lugha ambayo mimi binafsi sipigi vita na ikubali, Sheng. Sheng lugha nzuri, mimi naunga mkono madamu najua kwamba lengo la lugha ni kuwasilisha ujumbe.
Naam, wasiliano vile.
Kwa hivyo iwapo Sheng inawasilisha ujumbe, basi ni lugha tuikubali. Japo sasa vita ambavyo Sheng inapiga Kiswahili ni vikali sana, ile kiwango kwamba unapata Kiswahili kizungumzwa mahali, ukizungumza Kiswahili kile ambacho sanifu wanakuona kama unajifanya hivi, unaona? Sasa changamoto kama hiyo nimepitia, ile kama umeenda penye hafla fulani, Kiingereza ukizungumza Kiswahili pekee unapata wanakupa sikio moja ama hata wengine wanakunyima masikio kabisa. Na changamoto wanapewa mapua pekee.
Kuachia mapua tu.
Naam. Naam.
Naam.
Ama hata wakupe tu ndewe pekee, lakini masikio yamezibwa, wametiwa nta kule ndani.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ya kwanza ndo hiyo. Ya pili nao ni kwamba kuna waandishi ambao wameenda sana na huwezi ukawafikia, na ukijaribu kuwafikia hutowafikia.
Naam.
Naam. Sasa inakuwa kwamba imekuwa kama ni mashindano fulani hivi ya kutafuta umaarufu.
Mashindano fulani.
Sasa wakiona wanakuja sana wanahofia na wanakosa kukusaidia.
Unajua mwanikumbusha pale nje ukisikia jamaa anasema yule bingwa na Kiswahili kingi yule.
Naam.
Wakati mwingi unamaanisha ni mkora, mlaghai.
Ni mlaghai.
Hawamaanishi kwamba ni mtu ambaye ati yule ana Kiswahili kingi, chungana naye ana Kiswahili kingi sana yule.
Naam, naam, naam.
Naam.
Pale ndo Kiswahili kimefikishwa.
Naam.
Labda nitakuwa narejea katika masuala yako, kwa nini mnahisi Kiswahili kimebezwa kiasi hicho? Kwa nini mnahisi kwamba Kiswahili hakijapewa nafasi?
Mm.
Licha kwamba ni lugha rasmi na vile vile kando na hilo lugha ya taifa katika mabadiliko ya katiba ambayo iliweza kufanywa nchini.
Mm.
Tutakuwa tunajadili hilo iwapo muda utaturuhusu, lakini labda tujikitishe zaidi katika masuala ya uandishi. Nianze mara hii sasa na Bongo Pevu.
Naam.
Mwatoa wapi mada zenu? Wakati mwingine kuna wakati unahisi mada zimekuisha. Ni hadithi zenu nyie, ni hadithi za watu. Wajua wakati mwingine mwanamuziki ukisikia yuaimba kwa mfano, nilikupenda ukaniwacha, baadaye akihojiwa anasema ni ukweli nilikuwa na mrembo na kadhalika na kadhalika. Ni hadithi zako wewe, ni mambo wewe mwenyewe umepitia, ni mambo ambayo ni ya kufikirika tu, vipi?
Na nashukuru, unajua fasihi, wanavyoelezea fasihi ni kioo cha jamii.
Kwa hivyo yale ambayo tunaandika, jua kwamba uandishi ni fasihi andishi ile, na uandishi kuwa kwamba ni kioo cha jamii, basi tuandika zaidi kuhusu jamii. Mengine tumeyaona, mengine tunatamiria tu. Na mimi binafsi yangu mahali ambapo watoa mada ni katika mazungumzo ya moja kwa moja na mtu. Kama ninapozungumza, kwa mfano nilikuwa nazungumza na Chozi la Kunguni kabla tuingie hapa, akaniambia kuhusu mhubiri mla kondoo. Kwa hivyo nikaona kwamba ni anwani ambayo ni faafu kwa kutungia.
Naam, naam.
Naam. Akisema mambo kama hayo. Kwa hivyo katika mazungumzo ya siku kwa siku napata anwani na nasikia hadithi za mtu, wakati mwingine ninapoketi nikiwazia tu. Na nasema kwamba naweza kuandika kuhusu jambo fulani ambalo linaathiri jamii, lakini mengi zaidi huandika ya kukashifu maovu ya jamii. Kama hadithi moja naita Hamaki za Wafu, hadithi nyingine naita Pepo la Maombi, Ndoto Jela. Kwa hivyo hadithi kama hizo napoandika zinazungumzia jamii na ubaya wake, lakini na namna ya kukosoa jamii yenyewe pia. Naam.
Kama uko pale nje wasema wanahabari sisi ndio wambea, basi leo mpata jawabu. Waandishi ndio wambea zaidi. Mmegundua hilo eh? Chunguza chunguza alafu baadaye wananakili.
Naam.
Natumaini yayo hayo masuala hayo ya naam.
Ni hayo hayo tu. Naam, mama.
Sasa naona yeye amechapisha. Tumaini chapisha riwaya na diwani pia.
Riwaya na novela.
Utakuwa tueleze umfikia wapi na safari. Tuanze nawe.
Naam.
Wewe ndio uliweza kuwa kama kielelezo chake, lakini yeye amechapisha.
Naam.
Wewe sijajua, kwa sababu sijakuona na mali. Sijui umefika kiwango gani?
Safi. Kwa sasa kuna baadhi ya miswada yangu ambayo kwa sababu ya uchechefu wa hela na kwa sababu sasa kutokana na zile sababu imefanya kwamba saizi ndio baadhi ya miswada yangu nishatuma katika matibaa ya uchapishaji, ndipo sasa nategemea huu mwaka mambo yatakuwa shwari.
Naam, naam, naam. Naam.
Kuna diwani ya ushairi moja nishatuma ambaye inahaririwa na daktari pia mwandishi wa hadithi ya Kidege na Kikaza anaitwa Robert Oduri, anapitia na kufanya uhariri wa ile kazi yangu.
Naam.
Na kando na pale pia nimeandika mswada au kitabu ambacho sasa kiko katika kile kitengo cha uchapishaji, kinaitwa Uchambuzi wa Ushairi katika Shule za Upili.
Naam.
Alafu pia huu mwaka tena kuna mkusanyiko wa hadithi fupi ambao unafanywa na Profesa Matundura wa Chuo Kikuu cha Nairobi.
Naam.
Nimeandika mle ndani ambayo ile hadithi imehaririwa inaitwa Barua ya Mtinyu.
Naam.
Na kando na hizo mengine yapo.
Yaja. Haya basi. Aha. Kaka, safari yako imefikaje? Naona una mwangaza wa ajabu hapa. Sasa sijui ni hiki peke yake umechapisha kabla tukizungumzia chenyewe, ama umetoa vitabu vingapi, vingine viko wapi, umefikia hatua gani?
Sasa hivi ni viwili, lakini kile ambacho tayari kipo madukani labda nikisema tu ni Mwanga wa Ajabu, na kuna kile cha pili kinaitwa Kero. Kwa hivyo Kero ni novela ambayo inalenga jamii. Unajua sana napoandika nasema kwamba nalenga hadhira ipi? Kero nalenga hadhira ya vijana ambao ndo wanabalehe sasa, kwamba zaidi nawahusia kuhusu namna ya kuishi, nikiwaambia kwamba matokeo uamuzi wako wa sasa ndo maisha ya mbeleni.
Naam.
Kwa hivyo nalenga hivyo, nazungumzia mhusika fulani pale anaitwa Firauni Mkwecha na mamaye, hadithi hizo, mwisho wa siku anampiga, anamuua, anapata taabu na mwisho kabisa anakuja kugeuka mwehu. Kwa hivyo novela ambayo imelenga hadhira changa. Na Mwanga wa Ajabu inalenga tu masuala ya taifa la Kiafrika na mambo ya ile ya ufisadi, mauaji, uwivi wa kura na mengine mengine mengi utapata katika riwaya hiyo ya Mwanga wa Ajabu.
Imetoka lini riwaya hii ya Mwanga wa Ajabu?
Mwaka jana mwezi wa 11 hapo.
Mapokezi yako vipi?
Na kama mwandishi ambaye ndo anachipuka ama naibuka, siwezi sema kwamba labda matokeo ni mazuri sana katika soko. Mwanzo kabisa nikizingatia kwamba mimi sikuandika kwa lengo la kutafuta pesa. Niliandika nitaka kuuza mawazo yangu yaende kwanza ili baadaye nitakapokomaa labda nianze kufikiria pesa. Lakini kwa sasa kama sababu ni hatua ya kwanza kwanza tu, nimesema wacha kiende sokoni, hata kikiuzwa kwa hasara ukilinganisha na pesa ambazo nimetumia kuchapisha, basi lakini la msingi ni kuwa nitakuwa nishafika kule.
Naam.
Naam.
Naam, chako sema tutarajie mwisho wa mwaka huu eh?
Ya, viwili vitatu hivi.
Vimejikitisha katika ushairi kwa zaidi.
Kimoja ni ushairi peke yake kama vile diwani, na kile kingine ni uchambuzi tu pia.
Naam, naam. Ukazungumzia hadithi fupi moja pale.
Naam.
Yazungumzia nini hiyo hadithi fupi?
Barua ya Mtinyu ni hadithi ambayo inahusu katika, ni hadithi ya kisasa hasa ambayo inaongelea kuhusu jamaa ambaye anaitwa Mtinyu.
Naam. Naam.
Mtinyu ni jamaa ambaye alilelewa katika maisha ya raha na starehe, lakini ikafika wakati fulani kwamba kule shuleni akawa na utundu utundu, unaona?
Naam.
Sasa alipokuwa na ule utundu utundu lakini kando na utundu alikuwa mjanjuzi, yani mwerevu kule shuleni.
Naam.
Sasa ule werevu wake ukafanya akapewa Vyeo fulani kuwa kiranja wa shule. Lakini kando na pale alikuwa pia kiranja katika masuala ya dini, napenda kusema Christian Union.
Naam.
Sasa katika ule ujanja tu hivyo, kuna ujanja ujanja anaofanya mle ndani, uandishi wa barua kuhusu mambo ya mapenzi mapenzi hivi, lakini baadaye akaliwa na mbuzi, akapata haya maradhi ambayo anaangamiza jamii ya kisasa haya, akiwa kidato cha nne pamoja na kuwa na watoto wawili.
Naam. Mtazamaji, ndo hapo basi. Wewe kama ni mwandishi chipukizi ama waandika ama ndo hivyo basi, vitabu vyako vipo vyatarajiwa kuweza kuchapishwa ama ushachapisha vitabu kadhaa. Bila shaka Dawati la Lugha ni mojawapo ya kipindi ambacho twakitumia kuweza kukupatia nafasi ya kuweza kuwapata watu pale nje, kuzungumza na watu pale nje, kwa sababu kama kuna kipindi ambacho cha kukuza lugha tukufu ya Kiswahili kwa kujitolea kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6, basi sijaona kingine kama sio Dawati la Lugha runingani. Kwa hivyo wewe pale ulipowasiliana nasi dawatilalugha@gmail.com. Kama unataka basi pewa ualishi, tupate katika barua pepe hiyo dawatilalugha@gmail.com, wasiliana nasi. Na kando na hilo basi tupate upande wa Twitter @WestTV_Kenya, bila kusahau Facebook West TV. Binafsi nipate Twitter @Dalmundu, Facebook unanipata ukurasa Dalmundu, japo akaunti binafsi ni Dalmus Sakali, na usisahau Instagram Sakali Dalmas. Sijui kwa nini Bongo Pevu anitazama ninaposema Dalmundu. Sijui wewe suna lako Bongo Pevu.
Naam kabisa, lakini
Langu achana nalo pia wewe nawe.
Naam, naam,
jina kubwa hilo kuliko mwili wenyewe, lakini
naam, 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 naam.
Wakati mwingi upande ule wa pili redioni saa 10 hadi saa 1 kila siku twapiga rumba Kidalmundu.
Naam.
Sasa pale upata labda sura tofauti, ucheshi kwa zaidi, lakini hapa tuko kazi ambayo ni ya makini kidogo.
Naam.
Naam,
Naam.
Naam, kando na haya yote ambayo tumeyazungumzia, labda nije kwa Bongo Pevu kidogo.
Naam.
Umetoa hiki kitabu, unajisikia vipi? Unahisi ni kitabu ambacho kitaweza kuafiki malengo yako? Licha kwamba umesema ndio pesa si hoja, kila mtu husema hivyo, hata hivyo pesa si hoja. Unahisi ni kitabu ambacho mwisho wa siku unaweza ukaketi ukatabasamu ukasema lengo lako, dhamira yako imefika nyumbani jinsi ulitarajia ifike, ama ungepewa fursa? Najua fasihi andishi huwezi ukarekebisha, lakini labda ingekuwa inawezekana, kuna masuala kadhaa ambayo unahisi kwamba labda ungeyabadilisha kidogo katika riwaya hii.
Labda kuanzia tu kuchukulia pale ambapo mmalizia kusema kwamba labda kuna masuala ya kurekebisha au la. Binafsi sioni kama kuna lile ambalo niliwacha nje kwa hiki kitabu. Kama lipo basi nitaliweka kitabu kingine ama katika namna nyingine kwa hadithi fulani tofauti, lakini hapa nahisi kama ujumbe ulifika nyumbani, kwa sababu baadhi ya wale ambao wamepitia ikiwemo mhariri wangu, mhariri Vyambaka Emmanuel, baadhi ya Profesa Hamisi Babusa wamepitia na wanasema kwamba kazi kwa kweli inakubalika, na ndio ikafikia hatua ya kukubalika ikichapishwa katika matiba yale, basi ni wazi kwamba ni kazi ambayo inakubalika kabisa, na msomaji akipitia ni kazi ambayo ukisoma huwezi kuiweka chini kwa wakati wowote ule. Naam.
Kuna swala ulizungumzia mapema, lakini labda atalichangia mwanzo, Chozi la Kunguni, kuhusiana na waliofika kule juu. Basi ndo hapo pana pengo kubwa kati ya waliofika na wale ambao wanataka kuanza kupanda juu.
naam, hawaja wanataka kuanza. Naam,
Hili pengo limeletwa na nini? Kipi kimesababisha pengo hilo? Kwa sababu natarajia kwamba hata katika soko tunapata kuna yule ambaye amesajiliwa kutokea akademia, kuna yule ambaye labda amekuwepo miaka mitatu minne, kuna wale ambao sasa wazungu wanaoita club legend, wale ambao ndio wanawaambia hapa usikwende, pitia hapa, pitia hapa.
naam, naam.
Mbona hapa pana pengo katika uandishi?
Kila kuchao katika maisha ya mwanadamu, kunradhi kusema hivi, mwanadamu hatosheki na hela, na kando na pale pia kuna huu tundu ambao tunauita ubinafsi.
Naam.
Baadhi ya hawa ambao walifika mbele kushika yule mwandishi ambaye anaibukia mkono afike mahali pale ni balaa sana.
Naam.
Sasa kutokana na yale mambo kwamba wale wenyewe wanajitakia wao, wanataka majina yao wenyewe yatambe nchini, waonekane kwamba wao ndio wanaweza kila kitu. Sasa hilo pengo linasababishwa na wale wakubwa.
Naam.
Unaona? Sasa ingelikuwa vizuri kama wanashika waandishi wale wanaanza anza hao mkono, mambo yangekuwa Mazuri, kwa sababu unaweza ukachukua mswada ukapeleka kule udhani kwamba utachapishwa kitabu, lakini la hasha, yatasoma makala yako na kurejeshea akwambia kwamba hii kazi yako kuna kitu fulani hakipo humu ndani.
Naam.
Sasa na kwa ule mkondo tu yashasoma na nakuibia mawazo yako ya uandishi mle ndani.
Naam, naam.
Sasa utakuwa umeketi, utapata kitabu fulani unakisoma, sema na haya mawazo si mimi pia nilikuwa niandika kitabu changu ambacho kina mawazo kama haya. Sasa kutokana na mambo kama hivyo, ndipo unapata kwamba hili pengo kwa wale ambao wameendelea na wale ambao wanaanza linaendelea kukua. Naam.
Naambiwa kuna mmoja ambaye ni maarufu sana kwa wizi wa miswada.
Yupo tu lakini.
Na ni bingwa kweli kweli humu nchini, sifa zote za lugha ya Kiswahili wapewa yeye.
Naam.
Lakini sitamtaja kwa sababu za kiusalama.
Kabisa.
Na sijui kama una shairi ambalo labda utatukariria, lakini labda kabla tuje kwako Bongo Pevu,
Naam.
Naam.
swala lilo hilo, unahisi kwa sababu pana changamoto moja na nimeliona hilo sana katika masuala ya wanamuziki.
Naam.
Pata mwanamuziki amemshika mwenzake mkono kapanda juu, basi kishafika juu anamwambia wewe bwana, wewe mimi na wewe nguvu zetu sawa, tuheshimiane. Sasa baadhi wasema mbona nishika watu mkono? Kama mimi nashika watu mkono kisha waleta juu, basi ndio wale watumia nguvu zote kuanza sukuma mimi niliyemleta juu chini. Ama yuanza sasa, na huyu vipi bwana, haoni mimi mwenyewe ninaweza. Kwa sababu unajua wakati mwingine ukivuta mtu juu huenda usimdhibiti asikupite. Kwa sababu wakati mwingine waleta mtu juu kumbe ana uwezo mkubwa kweli. Afika pale juu ndio hiyo hiyo kwenda sasa hiyo pepe, sasa unageuka ndio upo chini.
Naam.
Unahisi pia kumekuwa na swala la kando na ubinafsi, labda baadhi ya waandishi si wa asante, si wa kuthamini wanaposaidiwa pia.
Labda nikizungumzia hilo, mimi ni mwandishi chipukizi na labda huenda nikawa kwamba najinyonga kwa kamba za viatu vyangu mwenyewe na ama hali ya nguruwe kujikaanga kwa mafuta yake, siwezi kubali.
Ndio hapo basi.
Lakini mimi kuzungumzia tu jambo ambalo kumtaja awali kuhusu wale waandishi ambao washakomaa kwenye nyanja hii kutelekeza wale wachanga. Nadhani sababu kubwa zaidi ambayo kwa kiwango changu nadhania kwamba linasababisha ni ile hali ya kuona kwamba kwanza yule mwandishi mkubwa ambaye tunasema ni mkubwa alianzaje? Safari yake alipoianza ilikuwa na miinuko na mishuko ama ilikuwa tu safari ya kuenda kwamba ardhi tambarare tu hivyo?
Naam, naam.
Kwa hivyo wale ambao waliibuka tu wana hela wakaingia wakachapisha kwenye matibaa wakahongana, maana ni masuala ya kuhongana pia, wanahonga ichapishwe mbio, hawajui uchungu wa kutokea chini unavyotoka wewe mwandishi ambaye ndio unakuja.
Naam.
Jambo la pili ni kwamba kuna hii dhana ya mwandishi aliyefika anafikiria kwamba anajua kila kitu. Kwa mfano nikitoa mfano, lakini sitamtaja mwandishi fulani ama waandishi walioandika miaka ya tuseme 80 na kitu, unajua kwamba waliandika lakini wangali wanataka kwamba wasifike kwamba hao ndio wanajua kila jambo, bila kuzingatia kwamba tumebadilika, jamii imebadilika na inafaa wapewe nafasi waandishi wachanga ambao wanaandika kuhusu masuala ya kisasa pia wainuke.
Naam.
Unapokuja wanakuambia kwamba wewe hujui Kiswahili, hujui masuala, mwandishi ni yule yule tu. Na jambo hili limeleta hata utata katika kuchagua vitabu vya kutahiniwa shuleni.
Naam.
Madamu unapata kwamba mwaka uliopita kule unampata kuna mwandishi yupo katika ile jopo tu. Katika mwaka mwingine unapata yupo, hadi imeleta shida fulani katika vitabu vya sasa.
Naam, naam.
Unapata mwandishi anapogundua kwamba amekuwa sana, anaweka jina ambalo ni la mwandishi ambaye ni gushi, mwandishi hewa.
Majina, naam, naam. Hayupo, naam, bila shaka.
Kwa hivyo inakuwa kwamba ni wale wale waandishi tu wapo, ilhali kuna waandishi wachanga ambao wana mawazo ya kufaa jamii ya sasa. Na hilo linachangia sana upande wa kudunisha Kiswahili. Na unapata kwamba mwanafunzi wa sasa wa jamii ya sasa akisoma kuhusu mambo ya zamani anaona kama ni mambo yaliyopitwa na wakati.
Hayamuhusu sikio wala ndewe.
Ni swala la kwa mfano ni jazanda, kuna jazanda hai na jazanda mfu.
Nakumbuka, naam. Naam, naam.
Kwa hivyo mwandishi wa zamani alikuwa anazungumzia mkeka na mtoto wa saizi amezaliwa kwa zulia.
Naam.
Kwa hivyo hajui mkeka ni nini. Sasa inakuja kukangana kwa kwamba Kiswahili ndio kigumu kuliko.
Mfano mzuri kweli ule.
Naam.
Nakumbuka nikiwa naye Profesa Kundadhi, nikiwa naye Profesa Msarifu bin Bashashi, rafiki yangu sana.
Naam.
Yule mwamfahamu. Kuna wakati nimekuwa naye hapa mara kadhaa katika vipindi vyetu akizungumzia swala hilo kwamba pana mwandishi katika baadhi ya vitabu, hasa zaidi hadithi fupi, takriban hadithi zote za mwandishi mmoja, lakini katumia majina mengine ambayo hayapo.
Naam. Kweli. Mmoja tu.
Ukifuatilia kivyovyote vile, ukisema haya basi naomba aje atoe mhadhara, huyu mwandishi hapatikani kabisa, ila jina lipo.
Ni kweli.
Naam.
Naam, tupe shairi. Sijui kama una shairi moja la kutuonyesha tu kidogo pale.
Kuna lile ambalo nilitamani sana lifike Wakenya siku ya leo, labda sijalishika kwa kichwa, lakini ningependa sana kulisoma.
Naam. Naam, sawa.
Shairi la siku ya leo ni shairi ambalo linahusu mambo ya Jamii kujitoa uhai kila wakati ukisikia vyombo vya habari hapa na pale. Linaanza hivi, linasema kwamba mwenzangu usijiue. Dunia inakimbia kwa mwendo kama waduma, watu wanaangamia kwa kuikosa hekima. Visa vinavyotukia havina habari njema, matatizo yakizidi, mwenzangu usijiue. Ninaanza na mapenzi yatesao wanadamu, muhibu utamwenzi kwa kujitwika jukumu, umpe yote mapenzi kumfanya wa muhimu, mwenzangu yakatikapo, naomba usijiue. Sio nyoofu dunia, jambo hili litambue, wafitini wamejaa kule kazini ujue, mabaya wakutakia, mema yasikufikie, upatapo wa kuwinda, uhai usijitoe. We mtoto msichana, ushauri usikie kwa makini tena sana, maisha yaendelee. Ubani mkikosana, haraka usiamue. Chali akikukataa, maisha usikatishe. Mpenzi akikuringa, mimba usiitungue. Dada jitie mhanga, masomo yaendelee. Kikwepa alokuringa, kifo usikiwazie. Kupata mimba si mwisho wa kuishi duniani. Hili ni lako mzazi, likamate mkononi. Mtoto wako maizi, mwendo wake maishani. Akikosa si mashuzi, kumsuria jamani. Jua kusema nao, wasije wakajiua. Watoto hawafanani wanapoenda shuleni, mapenzi waonyesheni bila kuwabagueni. Mwerevu kimpendeni, unakosa hadharani. Kuwabagua watoto ndiko kuongeza vifo. Kwenu mchumbia nao pia mlo kwa ndoa. Kilio kino kilio, acheni kujiletea. Uaminifu nitakao kwa ninyi kujionea. Kuchepuka mapenzini na kulaani kushindwe. Wananchi wazalendo, vibwebwe tujivungeni. Tuliwinde windo hili la uhai kutoweni. Sio mzuri mtindo wa watu kujiueni. Nikifunganya virago kujiua na kushindwe. Chozi la Kunguni, shukran.
Asante Chozi, asante. Bila shaka kushindwa kabisa huko, japo hujataja ugali. Au kusikia kile kisa kule Kakamega ambapo mwanaume alijitia kitanzi baada ya ugali kucheleweshwa kuletwa mezani. Kule maeneo ilikuwa Malava ama wapi? Malava ama kule Shinyalu. Watu wa Kakamega huwa mnaniangusha wakati mwingine nyinyi.
Bani. Naam, naam, naam.
Ndio hapo basi. Naam, labda tukielekea kuhitimisha, na swali moja tu ambalo nitawauliza kabla tumalize, kuhusiana na Kiswahili cha Lipa hadi sasa.
Naam.
Lakini labda kabla ya hilo, vitabu tunavipataje? Kwako wewe ambaye tayari ushachapisha vitabu, tunavipata wapi ama tunapatikanaje? Labda mtu yataka nakala kwa mfano, ipataje?
Sasa wakati mwingi na soko langu najikita katika mtandao wa Facebook kule natangaza zaidi kwamba vitabu navipata mahali fulani fulani. Madamu wale wenye maduka ya kuuza vitabu wengi hawajakubali sana, madamu kitabu kama ndo unaanza kuuza, unajua wateja si wengi na mtu mwenye duka hawezi akachukua tu aketi na vitabu kama bidhaa ambazo zitamsaidia yeye binafsi. Kwa hivyo akitaka vitabu napeana nambari ya simu, anayekitaka ananipigia simu na namwambia kwamba vipo mahali fulani, kwa hivyo napeleka mahali nikijua kwamba kuna wanunuzi wanakuja kuchukua.
Kafanya hivyo hivyo basi.
Tafadhali. Nambari ya simu sio?
Naam.
Na nambari ya simu ni 0790 82 15 81. Kwa King'eng'e ni 0790 82 15 81. Akitaka kitabu yeyote akipiga nambari kwa simu kwa nambari hiyo, basi kitabu kinapatikana katika maeneo anakokuwa.
0790821581.
Naam.
Ndo hapo basi. Upande wako wewe najua hujachapisha, lakini labda kivyovyote vile mtu labda anataka kuwasiliana nawe yawezekana. Facebook wapatikanaje Facebook? Lakini
Facebook ni Bongo Pevu au Aggrey Barasa, hivyo tu majina yangu kamili.
yote mawili yapatikana.
Naam kabisa.
Kwa nini una akaunti mbili?
Ndio.
Haya, sawa.
Naam, Facebook jina langu ni Hosea Masinde kwa mabano sauti ya babu. Na kando na pale Twitter ni @namachanja6.
Naam.
Pale utanipata. Alafu nambari ya simu kwa King'eng'e ni 0746134636.
Naam.
Narejea 07 3 461 346 36.
Naam.
Naam.
Tukimaliza, Kiswahili kinalipa? Kwa sababu kuna hilo swala, Wengi wa watu mlivyosema wanaona Kiswahili labda lugha gani sasa, mbona huyu naye anajisikia na hiki Kiswahili chake hiki. Wakati mwingi nikielekea popote, wajua wakati mwingine wapima tu amua, kila mtu hapo yuzungumza kwa Kiingereza. Sasa so kwamba Kiingereza tukifahamu, lakini acha nizungumze kwa Kiswahili tu nionekane labda kwa tofauti. Sasa pata watu kuangalia huyu naye akatoka wapi? Upata mwingine kuja kuuliza kutoka Mombasa. Umbe Mombasa gani? Mombasa yetu ndio Kakamega. Kivyo vyote vile Kiswahili unahisi ni kinalipa?
Naam, kwa yule ambaye anatutazama siku ya leo, Kiswahili kinalipa pale nje. Mfano, binafsi mimi ni mwandishi, mshairi, kakangu pia yupo hapa, mwenzetu ambaye anashikilia kipindi cha siku ya leo, kaka Dalmus, yeye anajua kwamba Kiswahili kinalipa. Kwa hivyo ndasema hivi, binafsi Kiswahili kinalipa kwa sababu wakati wa tamasha ya muziki nchini Kenya, huwa naandikia shule kadha wa kadha mashairi yana zile shule zinafika, naandika mashairi ya kuwazilisha na hivyo wanapata pato pale ndani.
Naam.
Pia naandika michezo ya kuigiza katika tamasha ya muziki nchini Kenya.
Naam.
Napoandika vivyo hivyo pia kuna pato napata. Kunaweza kukakuwapo na mtu ambaye anahisi kwamba anaweza kataka kupata shairi kuhusu siku kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, pia anamwandikia shairi, napata pale kitu kidogo pale.
Naam.
Ya, haya yote Kiswahili kinalipa. Naam.
Na pia kama umeshindwa kumtongoza binti fulani, mtafute huyo.
Naam.
Atatunga shairi moja ya binti, atachora.
Hapo sasa.
Siku hizi si saba, siku hizi wanachora pesa
Si sawa. Pesa.
Kweli, kweli.
sakafuni.
Naam, naam.
Haya basi. Naam, Kiswahili lugha hii yalipa hii?
Kiswahili kisingelipa labda Dalmus haungekuwa hapa, sababu ndio kimekuajiri nadhani hivyo.
Naam.
Naam, waniweka mtegoni niseme akilipi ndio mdosi aniulize hivi sikulipi eh?
Kwa hivyo Kiswahili kinalipa sana. Kiswahili kinalipa sana madamu unaona kwamba nikisema kwa kama mada jumla jumla tu, kuna waandishi, kuna wanahabari wa Kiswahili, kuna wasanii wa bongo, na kuna nyimbo kama zile za Aslay, ama unapata nyimbo zake zinakuwa kwamba ni Kiswahili tupu tu ukifuatilia sana, na kwa hivyo kinalipa sana.
Naam. Naam, naam.
Na mimi binafsi kwa kiwango changu kama mwandishi mchanga anayekuwa, matunda nayatarajia katika uandishi.
Naam.
Na kulipa si pesa tu, kulipa pia ni ile kupata jina nzuri, kama unapenda mahali unaketi kwenye meza ile ya hadhi kidogo, kinalipa kwa njia hiyo pia.
Naam. Si wale wageni wa wale wengine mbakia hapo hapo.
Wala sio
Wewe ni yule wa, wale mtakwenda kule wale
wale wageni wa orodha A.
alafu wale wengine mbaki hapo hapo ulipoketi, wanakuja kukuhudumia.
Pale pale. Naam, naam.
Kina Chozi labda na
Naam.
kinalipa. Mashairi yalivyosema, mashairi yangu pia nauza. Wapo wengi wanasema kwamba na mchumba nitungie shairi la Valentino nimtumie, natunga. Kwa hivyo wale
Lakini hauchukulii sasa nafasi hiyo
sichukulii madamu simjui. Natuma tu nikimsifia. Kwa hivyo mabinti wadipo
Kwa hivyo wapitia huko mwambie unajua ninaweza tunga mengine.
Naam, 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 naam. Naam.
ajue kwamba ule ujuzi ni wangu, si hiyo ni chombo tu.
Naam, naam.
Lakini ndo hali na mashairi tunatunga hivyo. Wakati mwingine nimetunga mashairi ya mashindano, nimetungia shule ya msingi ya Kakamega Primary, na nina furaha manake moja limeenda katika mpaka hatua ya kitaifa.
Ile bakshishi utaiacha hapa. Najua bado hujamaliza maliza vizuri vizuri. Ndio tamasha zimetamatika tu.
Kabisa nitafanya kabisa. Kwa hivyo tunatunga mashairi, nauzia shule za msingi, shule za upili, katika tamasha kama za mikutano ya kila mwaka ya jumla ile AGM, na watungia na wananipatia donge kidogo la kujifaa. Na zaidi pia Taifa Leo tunavyoandikia makala na mashairi ya Kiswahili, mwisho wa juma unapata kama unatumia kitu kidogo kwa simu yako, na Kiswahili kinalipa kwa jumla tu. Kinalipa vizuri.
Asanteni mabingwa, sijui kama mna lolote la ziada ataniambia, na vile vile asante. Nianze nawe Bongo Pevu, una lolote la ziada kwa mtazamaji tukimaliza sehemu hii?
Na nadhani kwamba la kuambia mtazamaji wetu wa West TV leo kipindi cha Dawati ya Lugha ni kwamba Kiswahili ni utamaduni wetu. Kwa hivyo tusijivunie, tusiwe kama mzazi anajivunia mtoto wa jirani, madamu Kiingereza ni cha wakoloni waliokuja hapa kututawala, lakini Kiswahili ndio chetu. Kiswahili ndio Kibantu, hasa kwa Waluhya. Nasema kwamba tukipiganie, madamu Kiswahili ni Kibantu na Kibantu ni Kiluhya, na hapa Bungoma Kibukusu ni Kibantu, kwa hivyo Kibukusu ni kama Kiswahili. Kwa hivyo tukipiganie, tukifilie na tukipatie nguvu nyingi zaidi ya lugha zingine za kigeni humu nchini.
Anaitwa Aggrey Barasa ama ukipenda mwite Bongo Pevu, bila shaka akiwa ni mwandishi, kaandika riwaya inakwenda kwa jina kama Mwanga wa Ajabu, na kando na riwaya hiyo Amefanya kazi nyingi tu, amesema pana riwaya nyingine, msema ya pili inaitwaje ile ambayo Kero, naam, ambayo bila shaka si kesho si kesho kutwa itakuwa tayari basi weza kuonekana pale sokoni, na bila shaka mpeana jinsi waweza ukampata iwapo wanataka kuweza basi kufuatilia zaidi.
Naam. Yaitwa Kero. Naam.
Na vile vile upande wangu wa kulia amekuwa Hosea Masinde, Chozi la Kunguni. Sijui kama Chozi la Kunguni na lolote la ziada kwa mtazamaji kwa sekunde kama 30 hivi.
Nitamaliza kwa simulizi fulani kwamba palikuwapo na mfalme, na mfalme alikuwa akisumbuliwa sana na nzi. Alipokuwa akisumbuliwa na nzi, mfalme akamwambia, la hasha, acha nimtafute mfanyikazi wangu mmoja aje hapa anisaidie kuwinga nzi. Yule mfanyikazi akafika pale kumsaidia kuwinga wale nzi ambao walikuwa wakiitwa kichwani pake. Yule mfanyikazi akafika, akaja akaanza kuwinga wale nzi, akawinga nzi wa kwanza akaenda, akawinga nzi wa tatu akaenda. Aliporejea nzi wa tatu, huyu mfanyikazi wa mfalme akajawa na kero, akasema la hasha, huyu nzi ni kama haniheshimu hata. Huyu mfanyikazi akatoka pale na kwenda kuja na rungu, akafika na rungu, basi nzi akaja nzi fulani wa bluu akatua kichwani pa mfalme. Mwenzangu, nakwambia kilichomtendekea mfalme kwanza siku ya leo hakisimuliki hata. Sasa kwako mzazi ambaye uliye pale nje, nakwambia kwamba chochea talanta ya mtoto wako. Mtoto akitoka shuleni hajafanya vyema, usimsutesute, mtafiti polepole, mwongeleshe polepole. Usiingiwe na hasira ya upesi upesi na kuamua upesi bila kujua lolote ambalo litatendeka. Mwenda wazimu anaogopa kuchoma nyumba yake licha kwamba nyumba yake imeundwa kwa makaratasi na magunia. Inshallah Mola awajalie wana dawati la lugha. Asante. Mie Chozi la Kunguni, kwa heri.
Bongo Pevu, umegundua watu ambao darasani hawakuona vitu wanajua kutengeneza hadithi za kujitetea.
Amesema mwenda wazimu hawezi choma nyumba yake ya karatasi, anajua tu.
Ndio hapo basi.
Kabisa.
Mtazamaji, shukran kuwa nasi katika sehemu hiyo. Bila shaka nitakuwa nao zaidi. Una mustakabali mwema katika tasnia ya wanahabari, hilo sihitaji kuchukua mwaka mzima kuthibitisha.
Nashukuru.
Bila shaka kila laheri masomoni na labda zaidi ya hapo, na vile vile uandishi, kazi bomba mwafanya mabingwa.
Asante sana.
Mtazamaji, asante. Imekuwa sehemu moja ya kabambe kabisa, safi mno, sehemu hiyo ya kwanza, dawati la lugha. Sehemu ya pili yaja. Sehemu ya pili tutakuwa tunaangazia masuala tahiniwa moja kwa moja. Bila shaka tutakuwa tunaendelezea pale pale tulipoachia uchambuzi wa maudhui katika riwaya Chozi la Heri, riwaya tahiniwa katika kidato cha nne. Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha nne na hata wanafunzi wengine bila shaka na wapenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, mtakaa ange pale pale mlipo, nikiwa naye Ustadh Abeid ambaye ni mwalimu kule Funyula Busia. Bila shaka mimi naitwa Dalmus Sakali, dawati la lugha liendelee.